Nao wanahisi aje after kuona bosi amenunua gari?
Hapo vijana wangu wanafurahia sana, tumewekea screen pale ndani, tumefunga ngoma vizuri, so vijana tu wanafurahia, wanasema Mungu mbele.
Alex Mouldings Mouldings.
Yeah, Prezzo Logistic Mouldings.
Logistic.
Yeah, mambo iko sawa.
Mambo inaendelea. As we talk, hii ni mwezi ya November. Uko na site ngapi?
Kuanzia Monday kuna kazi nataka kuanza hapa Utawala.
Okay.
Kuna kazi naanza hapa naitwaje Syokimau hapo Katani. Kuna kazi nataka kuenda Kisii na bado kuna kazi tunaanza Rimba. Next week nataka nianze kama site 5.
Site 5.
Yeah.
Alex, kidogo wewe unakuanga na watu wangapi? Juu kila site unaniambia iko na watu kama 10.
Sahii tuko na 78 guys in field.
78.
Na ukiangalia kitu ya kwanza mimi ni kuinua vijana. Unaona kuna kijana anakupigia simu anakuambia kwetu kuna shida, hata kama ana fundi tu mimi najaribu.
People and welcome back again, na leo tuko maeneo ya Machakos. Alex, hapa panaitwa aje?
Katheka Kai Machakos.
Uliniambia kazi unafanya kila mahali. Na before we continue, usisahau kusubscribe ndani ya Alex Mouldings Mouldings YouTube channel. Tuko road to 20,000.
Yeah.
Na we are doing great job. Na leo tumekuja kuona hapa kuna nyumba moja. Hii nyumba, type hii nyumba inaitangwa aje?
Hii ni bungalow.
Bungalow.
Yeah.
Moja kubwa sana.
Sana zaidi hii ni kubwa.
Hii iko na rooms kama ngapi?
Hata iko na attic room. Hii nyumba iko na 4 bedroom na iko na attic room.
Attic, mtu kama mimi kwanza sijui utufafanulie attic ni nini?
Attic ni nyumba inakuanga huko juu kwa roofing. Hiyo ndio attic.
Oh, kuna room nyingine huko upstairs.
Yeah.
Na kupanda ni kama yako uliniambia unaweka lift. Hii imewekwa pia?
Hii wametengeneza staircase ya chuma.
Ndo unapanda nayo. Au zile zinaendanga round hivi.
Hata yao unaingia tu kwa corridor, ukiteremka kidogo unapanda iko straight.
Before tuendelee, this side my videographer unaweza oneshana, naona vijana. Unaweza pindua tu kamera hivi uoneshe vijana, naona wako site, kazi inaendelea.
Wako site. Wana design ile gate. Naona inachomoka, nafurahia kazi yangu. Nasema Mungu mbele.
Naona iko Mungu mbele.
Yeah.
Rudisha sasa tuendelee hapa. Mungu mbele. Of late Alex umekuwa na kazi mingi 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 sana. Wewe ndio umetengeneza hii nini?
Ni mimi nimetengeneza molding. Mimi ndio nimekuja nimedesignia mwenyewe kila kitu.
Okay.
Hapa alikuwa anataka kuweka grill, nikamwambia tunaweza weka hizi balusters.
Oh, utu tu vitu tumesimama simama hivi ni yeye ameweka.
Ni mimi nimeweka tukakoro.
Na utu unatengeneza aje unapata tunatoshana?
Hii tulienda kuna wazee wao wanatengeneza hizi vitu. Mimi ndio tulienda tukanunua, nikakuja nika design, nikatuweka vizuri tukiwa na level na nikakorogea na nikaweka pattern.
So mwenyewe alikuwa anataka kuweka zile chuma.
Grill. Alikuwa anataka kuweka grill lakini balcony yake nikaona ikiwa kubwa zaidi.
Ukamwambia itakalisha vibaya.
Nikaona tukiweka balusters itatoka vizuri. Na naona imechomoka.
For your look, mwenye anatazama akiwa hapo nyumbani ama ukiwa mahali popote pale, hii nyumba inakaa vizuri sana. Alex, tuseme kama hii kazi yote mpaka kule kwa gate, tutawapeleka kwa gate before tumalize. Muone venye gate iko. Imekutook like how many days, na hapa uko na vijana wangapi wa kazi?
Oh, kitu ya kwanza hii nyumba nilikuwa na mafundi 6 na watu wa mkono 6 na hii nyumba tumepeleka na 2 weeks. Sasa hii ndio wiki ya tatu tunamalizia ile gate, na ile gate niko na mafundi 4 na watu 4 wa mkono.
Ile wakati wanasema 2 weeks, usione nyumba kama ni hapa mbele peke yake. Kuna nyuma, kuna hiyo side nyingine na kuna kitu kingine nimeona mnatengeneza pale hivi. Nini hiyo mnainua?
Mwenyewe anataka kutengeneza gazebo na hiyo anataka cause ilikuwa ni underground tank na akasema hatatumia juu yake, sasa ndio anataka kutengeneza gazebo, lakini aliniambia atakuja kuweka tule tu umbrella.
Oh. Juu.
Yeah.
So hapo unamtengenezea gazebo.
Hiyo namtengenezea gazebo.
Alex, after kununua gari naona saizi kuenda kazi imekuwa rahisi. Hata tumetoka na wewe mali tumetoka kuja hapa na vijana wa kazi. Tangu nunue gari, kazi imekuwa rahisi kivipi kikwako?
Kitu ya kwanza namshukuru Mungu. Mi nilikuwa nateseka sana. Kwanza ukiingia pale Afya Center, ukiingia pale kama tunaenda Busia, ulipata hapo kama sasa hiyo unapata niko na watu 30. Kufika kule unaambiwa ile gari imebaki hapa kijana inataka watu 6 na tuko 30.
Au wengine wataenda aje?
Sasa unaambiwa au itabidi waende kesho, unaambiwa gari ya kesho imejaa.
Imejaa?
So kitu ya kwanza nimeshukuru Mungu, nimenunua Nissan, tunawafikia haraka.
Okay.
Sasa hii ni unaona Kitengela tumetoka saa 2, tumeteke hata 45 minutes, vijana wamechangamka.
Hata haijaisha.
Vijana wameingia, so kazi yangu sasa imekuwa rahisi na bado ndio tumeanza marathon.
Vijana nao wanahisi aje after kuona bosi amenunua gari?
Hiyo ndio. Hapo vijana wangu wanafurahia sana, tumewekea screen pale ndani, tumefunga ngoma vizuri, so vijana tu wanafurahia, wanasema Mungu mbele.
Alex Molding Molding Logistic.
Yeah, Prezzo Logistic Molding. Yeah.
Mambo inaendelea. As we talk, hii ni mwezi ya Novemba.
Mambo iko sawa.
Uko na site ngapi?
Kuanzia Monday kuna kazi nataka kuanza hapa Utawala.
Okay.
Kuna kazi naanza hapa naitwaje Syokimau hapo Katani. Kuna kazi nataka kuenda Kisii na bado kuna kazi tunaanza Rimba. Next week nataka nianze kama site 5.
Site 5.
Yeah.
Alex, kidogo wewe unakuanga na watu wangapi? Juu kila site unaniambia iko na watu kama 10.
Sahii tuko na 78 guys in field.
78.
Na ukiangalia kitu ya kwanza mimi ni kuinua vijana. Unaona kuna kijana anakupigia simu anakuambia kwetu kuna shida, hata kama hana fundi tu mimi najaribu na msikizi tu mahali.
By the way, pia umeniambia uko na your driver, na next interview yenye tutafanya, nataka tufanye na gari yako na driver wako mwenye anakupeleka masite. So as we talk uko na 78 people.
Yeah.
So unawagawanisha site by site.
Wanaenda cause yao watu ni wengi. Na unajua mi kazi, kitu ya kwanza ukifanya kazi mzuri, clients wanakujanga, wanakupatia kazi, wanakutrust. So tunawafikia, mi ile nataka ni kuwafikia kila mahali.
Alex, let me ask you one thing.
Yeah.
Uwepo wako wa kujenga nyumba yako pale nyumbani ya kifahari inakufanya upewe kazi na watu wengi wa kuamini.
Kitu ya kwanza mtu anakutrust. Kama nimejenga nyumba yangu, client anaangalia huu ni kijana mdogo, ako na akili.
Amejenga kwake.
So anakutrust. Na client anakuja anakutrust cause unapata clients ako diaspora.
Okay.
Tuseme saa hiyo simu yake amelala for example, na simiti imeisha pale site, utashinda kumpigia simu.
Utanunua.
Mimi nitaenda ninunue simiti na nimtumie receipt tumeongeza simiti.
Oh.
So ni hizo vitu unapata clients anakutrust. Vitu zingine si za zote ndio unashindia kupigia clients, na clients wangu wala nawafanyia kazi, unapata kama ni material imeisha, mi naenda natumia pesa yangu, baadaye mi nawatumia receipt na ananiregeshea pesa yangu.
Alex, as we talk, kwa gari ulikuwa unaniambia saa hizi watu wasisumbuke sana. Hata si lazima waende wapi. Ukiingia tu Google uandike Alex Molding Molding. Information yako pale iko, kila kitu inapatikana.
Inapatikana hapo, unaangalia mahali tumefanya kazi, picha, kila kitu, wakimbia hapo, wanatufikia hapo na wanaona kazi yetu.
Picha.
Na sisi tuko ready, wana team Prezzo. Saa hii tumeingia to inspire vijana, hakuna kulala.
Okay, Alex, tukiwa hapo, my last question juu leo tu ilikuwa nimepitia tu one of your site nione venye kazi imeendelea. Kuna kitu moja people huwa wanaongea sana. Wanasema Alex uko sana kwa mtandao, lakini hiyo mtandao imekusaidia sana kupata kazi. Hebu clarify, mtandao imekusaidiaje?
Oh, kitu ya kwanza wacha nikwambie, for now mambo ni digital, si analog.
Sure.
Na unajua kuna client ako pale anataka mtu, tuseme ako diaspora, anataka mtu wa moldings. So akienda kusearch hapa kwa internet, sasa Prezzo Logistic Mouldings anatokelezea pale na ile kazi.
Yanakuja. Oh.
Lakini kitambo walikuanga wana search, unasikia mtu ametolewa Nigeria, ametolewa Tanzania, wanaona sisi wa Kenya ni wakumbafu, lakini for now yeah.
Let me ask you one thing before tumalizie. Before uko kwa mtandao na saizi yenye uko mtandao, kazi ziko mingi kuliko hiyo wakati ingine ama ebu
Hiyo unaona wakati wa tuseme kama 2017 ulikuanga unapata labda nikimaliza site kama hii mi nianze kutafuta kazi na mapicha.
mtu akuitie.
Lakini saa hii kama venye tumekuja hapa tumewambia tuko Kathekakai, naona nyumba zingine hapa next. So client ataenda tuone cause amefollow Prezzo, aone Prezzo ako Kathekakai, so unasikia nimeitwa hapo next. So saa hii mambo ni rahisi. Mambo ni rahisi, hata si ni simu, mi nakupigia ukiwa ng'ambo, mi niko hapa tunaongea tunaonana. So mambo ni rahisi
So mtandao imekusaidia kwa marketing sana sana.
sana sana sana. Hata kuna watu, kuna jamaa alikuwa amenipigia asubuhi akiniambia Prezzo, ukipata kazi kuwa unaniitia. Mi chenye naweza waambia, mi silalangi, nyinyi kozi mmezoea kulala. Mi kama kazi ndio nikikuja na post, nikienda kule na post, na watu wanaanza kukufollow. Wale wanafanya hii kazi, mtu unaona anakuja na post nyumba moja kama hii, anakaa anakaa, ni kuposti kila siku na kutembea na kuenda na Mungu mbele. Toa tithe, Mungu afungue milango.
Mungu mbele na thank you Alex Prezzo wa Molding. Tumeshukuru sana na watu msisahau kufollow Alex kwa mitandao yote. TikTok ni Alex Mouldings.
Ni Prezzo. Zote ni Prezzo kila mahali.
Facebook.
Ukiingia TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings. Kwanza hapo YouTube ndio nimeleta shida sana, ni Prezzo Logistic Mouldings. Ingia hapo subscribe. Bado niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Ingia hapo tu kwa Google, search tu Prezzo Logistic Mouldings, Kila kitu.
Utaiona. So thank you guys for watching this video. Na Alex, kuna kitu kingine unataka kuambia?
Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Vijana, tutoke kwa starehe mingi. Sahii mambo ni digital.
Ingie kazi.
Hey.
Thank you guys for watching this video. Make sure ume subscribe na till next time, bye bye.
Thank you.